Karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya OCGS Online ambavyo vinakuletea matukio tofauti, na kwa wakati huu tunakuletea matukio ya matayarisho ya zoezi la sensa ya majaribio, ambapo kwa leo utamsikiliza kamisa wa sensa Balozi Mohamed Haji Hamza akikuelezea ziara yake ya mikoa miwili ya Kusini na Kaskazini Pemba, pamoja na mkuu wa wilaya ya Chake Chake wakiwa katika matayarisho ya zoezi la sensa ya majaribio na kukagua maeneo ya kuhesabia watu.
Sensa ambayo tunategemea itafanyika mwaka 2022, 2022, mwezi wa 8, na sasa hivi tuko katika mwezi wa 8. Kwa hivyo hii shughuli itafanyika mwaka mmoja exactly kutoka leo. Sensa ya watu na makazi hapa nchini kwetu Tanzania kwa kawaida huwa inafanyika kila baada ya miaka 10. Mara ya mwisho ilifanyika mwaka 2012. Sasa tukihesabu kutoka 2012 hadi 22 ndio tunakuta miaka 10. Zoezi hili ni zoezi muhimu sana. Ni muhimu sana kwa ajili ya serikali kupanga mipango yake ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi, lakini ni muhimu sana hata kwa sisi wananchi kwa ajili ya kupata huduma za maendeleo. Kujua idadi ya watu wako ni jambo muhimu hata katika ngazi ya familia, katika maisha yako siku zote. Kwa mfano, katika nyumba, baba na mama akijua kwamba leo hapa nina wanangu 5 au 6 katika nyumba, basi atahangaika kupata kijio na kukitengeneza cha watu 6. Lakini kama hujui, ama utawalaza njaa wanao, au utafanya nini? Utapika chakula kingi, ufanye israfu, lakini siku ya pili yake uhangaike. Kwa hivyo hata katika serikali ndio hivyo hivyo, kwamba serikali inapanga mipango yake mingi ya kiuchumi na maendeleo kwa ajili ya kutokana na taarifa zinazopatikana na zoezi hili la sensa la kuhesabu watu na makazi. Kutokana na zoezi la sensa ndio tunaweza kujua, mfano katika hili eneo letu la Chanjani, mfano mwaka 2012 tulikuwa watu 1500, Mwaka 2017 tutakuwa na watu 2800, Na mwaka 2022 tutakuwa na watu pengine 2100. Kwa hivyo kama tulikuwa tuna skuli ya kusomesha watoto 600,000, kwa hivyo tutajua kwamba sasa hivi madarasa yale 6 tuliokuwa nayo kwa watoto wetu 600,000 hayatoshi. Tunataka tuongeze madarasa mengine ili kuweza kusomesha watoto 800,000. Kama tuna huduma ya afya, tulikuwa tuna vyumba viwili vya daktari, vya manasi na wahudumu, na tuna nyumba moja ya muuguzi na daktari. Tunajua kwamba ikifika mwaka 2022 tushaongezeka, mahitaji ya afya yatakuwa yameongezeka, kwa hiyo tunahitaji kuongeza nyumba moja ya daktari au muuguzi, lakini vile tunahitaji kuongeza eneo la hospitali, vile vile kwa barabara, vile vile kwa masoko, vile vile kwa huduma za maji. Kama tulikuwa tunatumia maji watu 2000, 1500, sasa tuko 2100. Ina maana uwezo wa mabomba yetu, uwezo wa mashine yetu ziongezeke kulingana na idadi. Lakini vile vile kwa sababu tunahesabu watu hata yule ambaye aliozaliwa leo, tunahesabu na wakongwe, wazee, tunahesabu na vijana. Mfano kama mwaka 2012 tulikuwa tuna vijana wenye umri wa miaka 15, vijana 200 au 300. Lakini ikifika mwaka 2020 watakuwa 22 wameongezeka. Kwa sasa kama tulikuwa tunasema tuna watoto 200, sasa tunakuwa tuna nani? Tuna watu wazima sasa. Watahitaji nyumba, watahitaji kuoa, watahitaji kazi. Sawa? Kama tuna wazee wana umri wa miaka 60, ukifika miaka 10 tutakuwa tuna wazee wana miaka 70.
Kwa hivyo atakuwa haajiriwi tena yule sasa. Anataka nini? Anataka kuingizwa katika pensheni ya serikali. Kwa hivyo tutajua kwamba katika kijiji chetu kile pale cha Chanjaani, watakifika mwaka 2020 kutakuwa kuna wazee 30 wameongezeka. Kwa hivyo sheha akati anapoelezwa kuhusu mahitaji yake ya wazee wanaopata pensheni ya serikali, anasema hapa nilikuwa na wazee 30 lakini sasa hivi na wazee 45. Kwa hivyo tunachotaka kusema ni kwamba hili zoezi la sensa ni muhimu hata kwa maisha yetu ya kila siku, mbali ya serikali. Ni zoezi ambalo wewe mwenyewe hata nyewe wenyewe kijiji mnaweza mkapanga mipango yenu, mbali ya serikali mkapanga mipango yenu, au mkaiambia serikali kwamba tunataka kujenga zahanati au kituo cha afya, tunataka kujenga skuli, kwa sababu tukifika mwaka fulani hatutokuwa idadi hii, tutakuwa idadi hii. Kwa hivyo hiyo ndo maana ya sensa na umuhimu wake. Sasa kama nilivyosema kwamba sensa hii inafanyika mwakani, lakini kutokana na umuhimu wa hili zoezi, kutokana na ugumu wa hili zoezi, kutokana na manufaa ya hili zoezi na mahitaji ya hili zoezi, maandalizi yake yanahitajika kufanyika mwaka mmoja kabla. Sasa kwa mfumo huo basi, ili kulifanya vizuri, tunaifanya sensa ya majaribio mwaka mmoja exactly kabla ya sensa yenyewe. Nilisema inafanyika mwezi gani? Mwezi wa 8 mwakani. Kwa hivyo mwezi huu wa 8 ndio mwezi ambao tunafanya sensa ya majaribio. Na bahati nzuri katika wilaya ya Chake, eneo lililochaguliwa kufanywa sensa ya majaribio, mmebahatika nyinyi kuwakilisha wilaya nzima. Kwa hivyo tunahitaji kwanza kumuunga mkono mkuu wetu wa wilaya kuhakikisha kwamba wilaya yetu inafanya vizuri kwa heshima ambayo taifa limekupeni kama eneo la majaribio. Lakini vile vile tukifanikiwa, manake tunapokuja kufanya sensa ya majaribio tunaifanya kama ile sensa halisi, ili kujua kama pana changamoto, kama pana mafanikio, kuna kitu cha kuongeza, kuna kitu cha kupunguza. Kwa hivyo inafanyika ile sensa yenyewe ile kama inavyotakiwa ifanyike mwaka ule. Na mmebahatika nyinyi kwamba ni katika wilaya katika wilaya ya Chake ni nyinyi. Kwa hivyo nyinyi ni shehia 10, ndio, kwa sababu tuna wilaya 10, 11. Ni shehia moja ni katika shehia 11 za Zanzibar nzima. Kwa hivyo eleweni kwamba wananchi hapa tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kufanikisha. Na kwanza nawashukuru Mheshimiwa Sheha, tulipokuwa tunaanza maandalizi yale ya mipango ya kuangalia eneo, watu wetu walipokuja mliwapa mashirikiano mazuri sana. Kwa hivyo nakushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Sheha alitupa mashirikiano, lakini na wananchi, kwa sababu tulipita wakati tunajiandaa na wananchi walisaidia sana kwamba kwa spiriti ile ile ya mafanikio mliofanya wakati tunajiandaa, basi mie naamini kwamba na ninategemea mtamwahidi Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba mtatupa ushirikiano mzuri ili muwe mfano kama mlivyochaguliwa kama mfano wa majaribio, yani iwe mfano wa mafanikio, kwa sababu hili jambo likifanikiwa, kwanza tutafanikisha sensa ijayo, lakini pili tutakuwa tumefanikisha wilaya yetu, mkoa wetu wa Kusini, Zanzibar nzima na Tanzania kwa jumla. Kwa hivyo Watanzania tunakutizameni ndugu zetu nyie wa kijiji cha Chanjaani kuweza kutupa msaada, kushirikiana na nyinyi, kushirikiana na sisi ili tuweze kufanikiwa. Mafanikio ya sensa hii ya majaribio ndiyo yataashiria mafanikio makubwa. Kwa hivyo tunategemea sana ndugu zetu kwamba itapofika wakati ambao ni wiki ya mwisho ya mwezi wa 8, watapokuja wataalamu wetu na viongozi wetu kwa ajili ya kufanya hilo zoezi la sensa, basi tunaomba mshirikiane, mtoe taarifa ili lengo lilokusudiwa na taifa letu liweze kushirikiana. Mpo leo kidogo lakini naomba taarifa hizi sasa na elimu hii iwafikie na wananchi wengine katika eneo hili letu hili, ili tuweze kufanya vizuri kama tulivyofanya vizuri katika maandalizi ya awali. Mheshimiwa Sheha, pamoja na ujumbe wako, pamoja na wananchi, naomba kazi hii sasa, pamoja na kwamba tutakuja sisi, watakuja viongozi wa wilaya, watakuja viongozi wa mkoa, Pengine watakuja viongozi mbalimbali wa serikali kufanikisha, lakini naomba wananchi walielewe hili swala na tushirikiane ili lile lengo lilokusudia liweze kufanikiwa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na matarajio makubwa sana jambo letu hili litafanikiwa kama vile ambavyo tunavyotarajia. Asanteni sana.
Ya wananchi wa Chake Chake na wananchi wa shehia hii ya vitongoji katika eneo hili la kijiji cha Chanjaani, sisi tunayo faraja kubwa ya kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yetu ya Zanzibar kwa moyo mmoja kulifanikisha swala hili la sensa. Na sisi wananchi wa Chake Chake hasa katika eneo hili la vitongoji tumefarajika kuwa ni miongoni mwa maeneo machache ambayo yamepata heshima ya kuweza kuchaguliwa kuwa kama ni sehemu ya majaribio ya ufanyikaji huu wa sensa. Kwa sababu sasa hivi wananchi wetu wanafahamu nini umuhimu wa sensa katika maisha yetu ya kila siku. Maana kwamba watu wanapozungumza sensa tunazungumza maana kupata takwimu za maisha yetu ya kawaida katika maeneo yetu ya manyumbani, idadi ya watu na mambo tofauti tofauti yani, ili kusudi sasa tuweze kupanga mipango yetu mbalimbali. Mheshimiwa Balozi, hata hapa vitongoji tunao mifano tofauti juu ya umuhimu wa kupata takwimu za kiidadi ya watu. Tulikuwa tuna shule moja tu pale ambayo tulikuwa na ni msingi na sekondari. Lakini sasa hivi pia kutokana na watu wameongezeka, tumekuwa na shule zetu mbili hizi, sekondari mbali na msingi mbali. Hii pia ni sehemu ya kuweza kufanya mipango mbalimbali. Umesema vizuri Mheshimiwa Balozi, kwa maana kwamba matumizi yote na mipango yote inahitaji kujua idadi ya watu ndio uweze kupanga mipango mizuri yani. Sisi kama uongozi wa wilaya hii tunategemea sana kwamba tutafanikisha majaribio haya, lakini pia tutashirikiana kufanikisha sensa wenyewe itakapofikia kwa asilimia zile ambazo tumetaka kuzifika, kwa sababu wananchi wetu wameshafahamu sasa umuhimu wa zoezi hili la sensa katika maisha yetu ya kila siku. Na nikuhakikishie kwamba tumechagua sehemu ambayo ni sahihi sana. Sehemu ambayo imeangukia kupata bahati hii ya vitongoji imekuwa ni sehemu muhimu sana, kwa sababu hapa vitongoji pia imewakilisha ni sehemu kati ya sehemu za mjini, ina sifa ya kimjini, lakini pia na sifa ya kijijini yani. Kwa hivyo sehemu hii maana yake tumepata uwakilishaji mzuri sana. Ina sifa ya kimji, ina sifa ya kijijini. Nadhani kwenye hilo itaweza kuwakilisha vizuri kwa wilaya Chake Chake, lakini pia kwa mkoa wetu huu wa Kusini kwa ujumla wake. Kwa hivyo sisi tunapongeza na tukwambieni kwamba hatutarajii kamwe kuweza kutokufanikisha katika zoezi hili katika wilaya yetu hii ya Chake Chake. Wananchi hawa wako tayari kushirikiana nasi kufanikisha kuanzia hii ya kesho kutwa, na miongoni mwao hao wanafunzi nafahamu vizuri sana, hata kwenye masomo yetu ya jiografia form 4 yetu yani tuna swala zima inaitwa population, ambalo ni swala lazima kwenye mtihani liwemo. Kwa hivyo hii pia ni fursa kwa wanafunzi wetu pia kuweza kupata zile fursa kuweza kujifunza zaidi na zaidi yani, ili kusudi waweze kujiweka vizuri katika mitihani yao. Kwa hivyo sisi hatuna la zaidi isipokuwa tunasema kwamba tuko tayari kama wilaya, tuko tayari wananchi wetu wa shehia hii ya vitongoji wilaya Chake Chake katika kijiji hichi Chanjaani kushirikiana nanyi wataalamu wetu wa takwimu kulifanikisha swala hili la sensa ya watu na makazi kwenye pilot, lakini pia itakapofika ile sensa yetu kuu. Tunashukuru sana na tuko tayari kushirikiana na nyinyi. Asanteni sana.
Mtazamaji wa OCGS Channel, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment taarifa zetu ili kuwa wa mwanzo kupata taarifa mbalimbali zinazotokana na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar.